Moja kati ya maswali mengi sana ambayo mashabiki wa soka walikuwa wanajiuliza, Clatous Chota Chama anarejea akitokea RS Berkane ya Morocco na kurejea Tanzania. Je, atakuwa Chama yule yule ambaye tulimzoea Simba au atakuwa tofauti? Nilipata nafasi ya kuzungumza na mchambuzi wa soka Jemedari Said na kutoa tathmini yake kuhusiana na Chama, na amepata nafasi ya kupiga hat-trick yake ya kwanza katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Simba ikiibuka na ushindi wa magoli 7-0.
Simba wamefanya maamuzi sahihi, yes, kwa sababu mimi naamini mchezaji au timu au wachezaji hawawezi kupotea ndani ya miezi minne tu. Yaani ikawa tu kama mshumaa ulikuwa unawaka, baada ya dakika moja ukazimika pup, haiwezekani, sio kweli. Na kwa ligi hii ya Tanzania Chama bado ni Sterling, ataonyesha tu, isipokuwa ameikuta Simba ambayo inapitia wakati mgumu. Kwa hiyo yeye ni sehemu tu ya wachezaji 11 wanaocheza kwenye game. 10 wengine walikuwa kwenye matatizo, amewakuta kwenye hayo matatizo. Simba unajua imepitia shida kidogo, watu tu hawataki kukubali. Kuna shida zinatoka Simba wamejipa matatizo yanayotokana na wenyewe na mengine yamelazimika yani. Kwa mfano kitendo cha mwalimu kuondoka, kitendo cha mwalimu kuondoka kilibadilisha kila kitu chao kiufundi. Lakini Simba have been better kwa misimu minne. Wametengeneza platform fulani, wameweka eneo ambalo kila mtu anaitamani kuiona Simba ikiwa pale. Sio ikiwa chini ya pale tu mtu wowote anaona kwamba hii sio Simba tunayoijua. Unajua, yes, I believe, mimi nikwambie ukweli kabisa. Naamini kabisa kwa dhati ya moyo wangu, Yanga wanacheza vizuri sasa. Sawa? Lakini kwa nini wanacheza vizuri? Wanacheza vizuri kwa sababu hakuja kuwa na timu ya Yanga ndani ya misimu minne inacheza vizuri kama hii. Kwa hiki ni timu zilizocheza nyuma zilikuwa zinacheza vibaya kuliko ni hii. Kwa hiki ni kiwango chao kizuri kwa misimu minne. Kwa ukikiangalia, kwa nini watu wanaona Yanga inacheza vizuri? Kwa sababu wanalinganisha na Yanga zilizopita. Kwangu mimi, kama utakuwa mtu ambaye una mawazo sawa sawa kwenye mpira, huwezi ukasema Yanga wanacheza vizuri kuliko ilivyokuwa Simba. Huwezi, kwa sababu Yanga hawajafika kwenye kiwango ambacho Simba waliset. Hiyo standard Simba waliset, Yanga hawajafika. Sio? Na ili waifikie wanatakiwa wa prove kwenye ligi, wana prove kwenye mashindano ya kimataifa. Simba waliset standard kwenye ligi ya ndani, wakaset standard kwenye mashindano ya kimataifa. Ndani ya misimu minne wanacheza quarter final mbili, tena quarter final moja, wana top group, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye timu yetu ya Tanzania, wakiwa na bingwa mtetezi ndani yake Al Ahly, wana top group, sio? Wanakuwa wao wako juu, wanacheza kwenye quarter final, wanafungwa goli 4, yes, away baada ya kuleta madharau yao, lakini wanarudi nyumbani wanashinda goli 3. That standard haijakuwa set na timu yoyote ya Tanzania isipokuwa Simba. Kwa hiyo Simba watu wanaiangalia kwenye ile standard. Ikicheza below that, Simba watu wanaona kwamba Simba inacheza chini. Mimi pia naamini Simba inacheza chini, lakini I believe Simba wana kikosi imara kuliko timu nyingine yoyote. Ingawa current form Yanga analysis sawa sawa. Simba eti ni timu ambayo haiwezi kufanya kitu chochote. Hapana, hujafanya homework yako sawa sawa. I believe Young Africa wanafanya vizuri kwa sababu wanacheza, wanashinda, wanapata matokeo chanya kiwanjani. Lakini kuna mtu hivi anakaa anafanya assessment ya haki kabisa. The way Yanga wanavyocheza na standard iliyokuwa set na Simba, ukaona kwamba eti hawa they are better than Simba ilivyokuwa kwenye misimu minne. Sidhani kama kuna mtu huyu anaweza kusema kitu kama hicho. Simba have been better kwa miaka minne, misimu minne. Unaona? Na ndio maana tunawadharau leo au tunawaona leo hawafai kwa sababu tu ile standard walioweka wenyewe hawajaifikia, they are playing below that. Simba, mimi naamini Yanga hawajafika hata hiyo standard hiyo, wanacheza chini lakini wanapata matokeo, ila wanacheza juu ya standard ambao waliseti wao wenyewe kwa timu za misimu minne iliyopita. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, Chama amekwenda sehemu sahihi, Simba wamefanya kitu sahihi kumrejesha, na waliweka clause kwenye mkataba kwamba huyu ndani ya misimu fulani akitaka kurudi Tanzania arudi Simba. Wametumia hicho kipengele, amerudi Simba. Na mimi nakwambia tutakutana siku nyingine, utamuona Chama akishaini pale. Watu wanaweza kuona kama ni kitu kidogo kucheza mechi ya FA Cup na timu kama ile Dar City, lakini ile ni boost kubwa psychologically kwa wachezaji. Walikuwa hawajawahi kufunga, wanatamani kufunga magoli mengi. You could see it kwenye mechi wenyewe wanavyocheza, wanafunga goli, anafunga Kagere, mtu anaenda kukimbilia mpira, anauweka ndani. Yani kama sehemu ya mazoezi ya kujaribu kurejesha morali yao.
Inaweza ikawasaidia hata kwenye mechi inayofuata na Prison, ukawaona morale boost imepatikana na wakaenda kucheza, then we see the real Chama, na baada ya hapo Chama ataendelea kuwa yule ndani ya miezi 4. I can't say Chama yani anaweza kuwa ni tatizo au anaweza kuwa amekufa kabisa kwa ligi yetu. Yes, ushindani umeongezeka and me I love that ushindani kwa sababu kuna mambo ya pesa yameongezeka, kuna mambo mengi. What I hate most ni Simba na watu wengine kusema, "Oh, sisi tunakamiwa." That's football, lazima mkamiwe. Na kama unajua you did your homework kwamba tunakamiwa, so baada ya kugundua mnakamiwa, what next? Find a solution. Kwa nini mnakamiwa? Find solution, mwende. Wachezaji wa Simba walivyo au wa Young Africa ni bora wakienda kucheza na Kagera wakikamiwa, na kama na wao wa Simba watakamia au wa Yanga watakamia, maanake they'll meet somewhere. Lakini hapo kitakachoamua ni nini? Ni ubora wa wachezaji, kwa sababu wote wamekamia, lakini nani bora? Aliye bora atashinda. And to me I believe Simba they have better side. Kwa nini wasishinde?